Huyu kijana lazima tumpe chanjo au mazingira.
Sasa leo tunajitoa kwenye sehemu ya jamii kwa sababu hata sisi wenyewe tunafanya hizi shughuli za usafi kwenye maeneo yetu, lakini tunataka sasa jamii ianze kuchukua hii tabia sasa ya kushirikiana na jeshi la polisi katika kufanya usafi, lakini sio usafi tu, ni pamoja na mambo mengine ya kijamii.
Nitoe pongezi zangu za dhati kama mkuu wa wilaya ya Mbeya kwa Kamanda Kuzaga ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa kwa kazi ambayo ameamua kuifanya ya kuorganize jeshi la polisi kwenye eneo lake na kufanya usafi. Kama ambavyo inafahamika, usafi lazima kiwe kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yetu, na jeshi la polisi wameona haja ya kufanya hivyo, kushiriki kwenye siku yao hii ya leo kufanya usafi kwenye jiji la Mbeya. Nimpongeze sana Kamanda Kuzaga, lakini niwapongeze pia kamanda mkuu wa jeshi la polisi IGP, maana nimepata taarifa kwamba zoezi hili linafanyika nchi nzima. Sasa kwa namna ya kipekee mimi niseme tu kwamba halmashauri ya jiji la Mbeya inaendesha zoezi la usafi kwenye maeneo kadhaa, na nitumie fursa hii kuwaomba wananchi washirikiane na kamati ambazo zinahusika na usafi pamoja na kampuni zinazofanya usafi kwenye maeneo yao ili kuhakikisha kwamba zoezi la usafi linakwenda linafanyika kikamilifu kule chini. Ni waombe waheshimiwa madiwani wote ambao wanashiriki kikamilifu kwenye zoezi hili, kwanza niwape pongezi, lakini pia niwaombe waendelee kulisimamia.
Kwa hiyo nishukuru sana viongozi kwa njia kwa namna hiyo, lakini tukio la leo limeleta mabadiliko. Tumejaribu kupita kwenye mitaa, tumeona mitaa barabara ni safi, wamezoa, wameondoa taka maskari kwa mikono yao wameshika taka na wamezisafisha, wamekata manyasi, wamefyeka na kila kitu. Kwa hiyo yani mitaa ukipita inapendeza siku ya leo. Unaweza ukauona uzuri wa Mbeya kidogo baada ya kufanyika usafi mkubwa wa leo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu maaskari, wametuahidi kwamba kila mwezi wanaweza wakafanya zoezi la namna hii. Bila shaka tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa sana kwenye mji wetu. Lakini la pili, nizungumze hali ya usafi wa mji wa Mbeya sasa imeanza kutengemaa. Kumekuwa na kelele nyingi kwamba mji wa Mbeya ni mchafu, mji wa Mbeya ni mchafu. Ilikuwa ni hatua ambayo tunapita. Tunapopita kwenye mabadiliko, kila mabadiliko yana changamoto yake. Tumeamua tuondoe makonteina kwa sababu tumesema hatuna magari ya kuondolea makonteina. Kwa siku unajaza makonteina 40. Wewe una uwezo wa kuondoa makonteina 20 mpaka 30. Yanayobaki yanazidi kuleta mrundikano wa taka na mji ukaendelea kuwa mchafu, ikawa kazi kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana, tumekasimisha kazi kwenye kata. Kila kata imeingia mkataba na kampuni na vikundi vya usafi na wazabuni na watu mbalimbali. Kwenye mkataba ule wanaoingia, moja ya sharti ni kwamba kila kata lazima iingie mkataba na mtu mwenye uwezo wa kukodi gari au mtu mwenye uwezo wa kumiliki gari. Ina maana wakiingia mkataba kwa muda mfupi ambao tumeufanya mabadiliko haya, jiji la Mbeya kila kata ina gari moja inayoendelea kufanya usafi na kata zinazofanya usafi ziko 28. Kwa hiyo kwa muda mfupi, badala ya magari matatu ambayo tulikuwa tunategemea kuondolea makontena na ndio njia pekee ilikuwa ya kufanya usafi wa jiji la Mbeya, sasa hivi tuna magari 28 kwenye kila kata kuna gari moja hadi magari mawili yanayotumika kuondoa taka.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.